Mtakwenda kupropose a toast kwa niaba ya wageni waalikwa wote. So you guys, ama mmoja wenu atakwenda kusema neno la heri kwa ajili yao, sawa eh? Alafu mtakwenda kutoast nao, then niwakaribishe wageni waalikwa waweze kuungana nao. Karibu.
Kwanza kipekee kwa niaba ya hili tuwapongeze sana maharusi Mr. and Mrs. Daudi, hongereni sana. Najua mmeamua kudhibitisha kwamba leo mmeingia kwenye maisha ya ndoa, ndoa takatifu, na kama alivyosema bibi harusi, leo ni mume wake halali. Pengine walikuwa anaishi kwa kugeresha, lakini leo ni mume wake halali.
Yeah.
Hongereni sana. Maisha ya ndoa nadhani mmeshaelezwa mengi sana kanisani na wazazi. Sisi hatuna ambalo tunaweza kuambia, lakini kama hili sisi tuko kikazi zaidi, tunaweza kuambia jambo moja tu kwamba maisha ya ndoa yanahitaji kipato. Maisha ya ndoa bila kipato ni tabu tupu.
Sure.
Sawa eh? Hilo lishike sana. Kwa hiyo lazima mfanye kazi kwa bidii, hakuna shortcut. Hilo ndio la kutoka kwa hili. Tuwatakie kila laheri kwenye maisha yenu. Tunaamini ni wachapakazi wazuri. Mungu awabariki sana.
Sasa chukua glasi yako. Ehe. Have a toast. Cheers pamoja na maharusi tafadhali. Cheers. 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 Thank you.